Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu wa Ramadhan, leo tutaendelea kuzungumzia swala kaifa taghtanimu Ramadhan, vipi tutachuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tunavyoelewa kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, huu ni mwezi ambao wa kuachwa huru na moto, mwezi wa rehma na mwezi wa maghfira. Hii ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunatakiwa mwezi huu unapoingia tujitahidi kuchuma yaliyokuwa mazuri kabla mwezi huu haujaisha, maanake zawadi hii tuitumie vyema kabla haijaondoka, na hatujui mwakani kama tutaiwahi ama la. Mmoja katika mambo ambayo tutachuma katika mwezi huu wa Ramadhan tunalotakiwa tulifanye, adduau wa talabu alauni min Allah, ni kuomba dua na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Kwa hiyo hatuna budi tumombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna shida nyingi, tuna mambo mengi ambayo tunayahitajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu, kutokana na hii ni neema, na Allah ndio rehema zake zipo zaidi, zipo karibu zaidi, hatuna budi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana. Jambo jingine ni tauba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, raghima anfun man adraka Ramadhan thumma nsalakha falam yughfar lah, amekula hasara mtu ambaye ataidiriki Ramadhan kisha hakusamehewa, mtu huyu atakuwa amekula hasara. Tujitahidini kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni neema kwetu sisi, kwa hiyo tujitahidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Jambo jingine, kuwaftarisha watu waliofunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man fattara saiman kana lahu min al-ajri mithla ajrihi la ghayra annahu la yanqusu min ajrihi shay'a, atakayemfuturisha mtu aliyefunga atapata ujira kama wa yule mtu ambaye amefunga na hakitopungua chochote katika ujira wake. Tukisema kufuturisha, maana yake ni kile chakula cha mwanzo kabisa ambacho anahitajika kupewa yule mtu amefunga. Mtume anasema umpe japo tende ama maji peke yake, ile ishatosheleza, basi utapata ujira wa mfano wa yale ambao ujira mfano yule ambaye amefunga. Jambo lingine ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitajika tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika kumtaja kwake katika Quran tukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah kwa wingi wa kumtaja. Pia anasema katika Quran, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, wala msiwe katika wale ambao wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala na wao atawasahau nafsi zao, hakika hao ni mafasiq. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.